Mada yetu ya leo yazungumza kuhusikana na utafauti baina ya swaumu ya Kiislamu na swaumu ya wasiokuwa Waislamu, bimaana Mayahudi na Manaswara, kwa sababu nao pia huwa wanadai kwamba huwa wanafunga. Sasa tutizame utofauti uliopo baina ya swaumu yetu sisi na swaumu ya wale waliotangulia. Naam. Kuna hadithi ya Abdillahi radhiallahu anhu ambayo katika Sahihu al-Bukhari ambayo kwamba walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anna nabiyya wasala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunga baina ya swaumu tatu. Manake swaumu ya kwanza anafunga bila kufuturu na kula daku, anaunga na swaumu ya pili bila kufuturu na kula daku, na swaumu ya tatu bila kufuturu na kula daku. Ndio inaitwa swaumu wisala. Anafanya swaumu kama na hiyo. Masofawasala nas, masahaba pia wakaamua kuweza kufunga swaumu kama na hiyo, swaumu kama na hiyo katika kuunga bila kukula daku wala kufuturu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ya kwamba fashaka alaihim, ili jambo liliwazidi, liliwashinda masahaba kutokana na kwamba walikuwa hawajakula daku, ikawashinda mchana kuweza kuendelea kuunganisha hivyo, wakakuwa wanapata majanga makubwa katika mchana wa Ramadhani, katika mchana wa saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Akawaita akawaambia, fanahahum, akawakataza msifanyake tena saumu wisala, saumu ya kuunganisha bila kula daku wala kufuturu. Akawaambia nini? Qalu innaka tuwasil, wakamwambia masahaba kwamba ya Rasulullah, mbona wewe unaunganisha baina ya saumu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lastu kahayatikum, mimi siko sawa na nyinyi, mimi maumbile yangu haiko sawa na nyinyi. Inni adhallu ut'am wa usqa, mimi nalala usiku. Abitu ila rabbi fayut'imuni wa yasqini, mimi nalala kwa Mola wangu, huwa ananikulisha usiku kama na huo na ananikulisha. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yuwakula katika hali ya miujiza. Manake Mtume huwa anakula katika hali ya miujiza ambayo sisi hatuna uwezo wa kulishwa na Mwenyezi Mungu na kukunywishwa katika usiku. Ndio maana akaambia masahaba wasiongeze kufanya saumu za aina hiyo, bali wao lazima wafuturu na wakule daku. Ndio tofauti hii ya saumu yetu na ya wale wasiokuwa waliokuwa Waislamu kabla yetu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi mlioamini mmefaradhishiwa swaumu kama waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Wao walikuwa wanafunga bila daku, wanafunga bila kufuturu, ndio ilikuwa kawaida yao, lakini sisi Mtume anatuambia tufuturu na tukule daku. Katika hadithi nyingine inayofuatia Mtume anasema ya kwamba ni hadithi ya Abdul Aziz ibn Suhaib qal sami'tu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nimemsikia Anas anasema ya kwamba qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, kuleni daku enyi Waislamu, hakika katika kula daku kuna baraka. Naam, ndugu zangu Waislamu, niishie hapa nikikwambieni ya kwamba hii ni utofauti mkubwa baina ya swaumu ya Muislamu na swaumu ya asiyekuwa Muislamu. Swaumu yako wewe Muislamu ni ya kula daku. Ukishindwa kukula daku ni bora hata unywe maji, uamke unywe maji ili upate baraka zinazopatikana katika huo muda wa suhur. Hata Allah anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, waja wema katika ule muda wa suhuri huwa wanaomba msamaha. Ndio maana lazima Muislamu uamke ule usiku uombe msamaha kwa Mola wako, kisha ukunywe hata maji au kule ugali wako ambao uliuandaa kwa ajili, kisha ndio uanze. Hapo ndipo utakapoanza saumu yako ya Ramadhani, ni baada ya kula daku. Waislamu, kuleni daku, katika kula daku kuna baraka. Wala usiseme kwamba eti mimi nina maradhi, sipende kuamka amka usiku sijui na nini. Basi kama una maradhi, tia chupa chako cha maji pembeni, ili utaposhtuka usiku unakamata maji yako unaikunywa, ishara ya kuonyesha kwamba unatii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula daku, na ili uweze kuanza ibada yako. Kisha utaanza kunuia, utanuia swaumu ili uweze kuingia katika mchana wa saumu inshallah taala. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa regle ya kuweza kufata. Leo ni siku ya 14 ya Ramadhani. Tunawahusia kwamba ishini katika kula daku, kwa sababu ndo baraka ambayo tutakayoipata. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuishie hapa mawaidha yetu ya leo.